Makame uko wapi bwana? Niko muda mrefu sana hapa, mimi niko muda mrefu sana. Haya bana, hapa nilikuwa naongea na simu na Makame kwenye simu. Sawa bwana eh? Usiku wa deni au kawi kukucha. Hii kesi yatoka Tanga, hii kesi imeanzia Tanga. Ilikuwa kabla ya mechi. Nimekuja da, nimemsaka saka huyu bwana kama Magomeni Mwembe Chai hapa. Njia panda wanaita. Yaani hapa niko njia panda Mwembe Chai. Nimekaa hapa nimempigia simu ya kwanza hajapokea. Simu ya pili hajapokea, simu ya tatu kapokea. Kwa hiyo kaniambia anakuja. Kwa hiyo hapa namsubiria Makame. Makame akija hapa nampakia nampeleka kwa Kisugu station. Wakamalizana ugomvi wao watoka Tanga. Makame huyu hapa nimemvaa kwenye deni letu. Ingia kwenye gari tuondoke.
Chamazi hao?
We ingia kwenye gari. Wewe naye Yanga sana.
Baridi.
Ah. Mwanangu namteka, mwanangu namteka naondoka naye. Basi tunaenda kuangalia ofisi ya Makame. Nani tena?
Hapo.
Hapa. Hapa ndo kwa Makame hapa.
Mimi natokea hapa.
Kwa hiyo unataka kutoa pesa nini? Mwembe Chai njia panda.
Hapa. Awe njoo tu.
Au sio mwanangu?
Hata kama saa 7.
Mwanangu ofisi chat, yaani charge original.
Original kabisa hizo. Ai, sasa mimi niuze vitu vibovu rafiki yangu. Hivi vitu vyenyewe kabisa konki hiyo. Kama ni chaji, pesa, hata saa 7 za usiku ukija fresh.
Sasa ukisafiri inakuwaje?
Yupo mwamba huyu hapa huyu.
Mwambe inakuwaje kavaa jezi nyekundu?
Yeye mnyama.
Huyu mnyama.
Huyu koro huyu.
Hata maisha yanakuwaje hapo?
Ah, maisha sio kama hivyo, afu ni mbishi mtata kinoma. Yaani ndio hivyo yani kama au sio?
Mwanangu twenzetu. Twenzetu mwanangu. Mjomba vipi ba? Wewe unamjua? Unamjua mjomba? Yule alopita hapa.
Hata mimi simjui.
Ikwiriri. Rufiji Ikwiriri Nyangalio.
Ndo mimi kabisa mjomba.
Ndugu yangu kabisa huyu bwana. Mjomba. Alafu mjomba siajuaga wewe. Ndio hiyo fana ulovaa au sio hiyo?
Ndo hii.
Wewe mwananchi.
Mwananchi unauliza tena kwa wasiwasi, ndo mwenyewe.
Haya bwana, majamaa wanatamba safari hii kwamba hata likiwa kombe la ndizi walichukua.
Hatuachi chochote, makombe yote tunakusanya. Tumeacha lile tu bahati mbaya.
Kwa ile bahati mbaya mtakusanya kila kitu.
Bahati mbaya, lakini kila kitu kilichobakia tunachukua.
Haya, maneno mjomba hayo.
Na maneno hayo na yaweke akiba. Haya.
Bwana mjomba wangu kabisa huyu. Nyangalio. Njoo Makame kwa Kisugu. Njoo Makame kwa Kisugu. Bado tunamtafuta Kisugu eh. Tumesikia yuko station hapa mitaa Garden. Makame njoo. Makame njoo. Makame njoo. Baba Kisugu yule pale. Kisugu yule pale. Kisugu! Utamuweza Kisugu?
Ah, we namweza we, mweupe huyo.
Dodi vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Unaona bora mwana dodi peke yake.
Ah, ndugu yangu Makame. Mambo vipi?
Poa vipi?
Mambo zaidi.
Kama kawaida.
Sijakuona tokea Tanga mwanangu.
Njoo hapa, njoo.
Nimekushuhudia unalia tu mwanangu, unapewa maiki.
Ngoja basi kwanza, subiri basi, subiri kwanza.
Niambie ndugu yangu.
Huyu bwana Kisugu, huyu bwana Makame.
Hawa kesi yao toka Tanga, lakini wote wakaniahidi tutafute baada ya mechi kwisha. Nikaambia sawa, nitawatafuta. Kwa hiyo nimerudi Dar es Salaam, Tanga tushaiacha, Ngao ya Jamii ishakwisha. Aliochukua ubingwa akachukua, sijui nani, sijui mstari umefanya nini, watajua wao wenyewe.
Maliza maneno, mbona unaficha hapo? Maliza maneno Dodi. Sema Yanga kakandwa.
Aliochukua ubingwa. Haya, Yanga amekandwa, Simba bingwa.
Sasa kumbe unatoa picha maneno.
Kwa hiyo leo nimewafuata sasa. Ile kesi yetu waimalize wao wenyewe, mimi nikiwa sihusiki. Makame.
Yeah.
Yale yote ulizungumza kabla ya mechi.
Hey.
Kisugu yupo hapa.
Yupo.
Kisugu amekukanda.
Hajanikanda wala nini. Sema kilichotokea ni kwamba mpira una maajabu. Unajua hii kauli ni kubwa sana. Unajua usipokuwa makini hauwezi kuelewa, lakini mpira una maajabu. Timu inaweza ikacheza vizuri lakini isipate ushindi. Ndio kilichotokea kule. Maajabu ya mpira yalitenda haki. Wakawa wamechukua ile ngao ambao tunasema sisi hatukujuta kama wananchi, kwa sababu tulivyokwenda kwenye ngao tulikuwa tuna system zetu zingine, kuona timu yetu imeunganika kwa namna gani, ina uwezo kwa namna gani, na kocha wetu mpya na benchi la ufundi wana uwezo namna gani. Lakini tulichokiona pale Tanga kiukweli tulifurahi kuliko hata kama tungebeba ngao. Yaani tulifurahi sana. Kwa hiyo tunawapongeza walichukua. Maajabu ya mpira yaliwapa ngao, lakini sio uwezo wa timu yao.
Matokeo.
Nafikiri wenyewe waliona.
Maajabu ya mpira amekufanya wewe upate ubingwa Tanga, lakini sio uwezo.
Kwanza mimi Makame mimi mdogo wangu sana. Nimeona alivyokuwa anatafuta tafuta maneno vile. Namwambia Makame huwezi kujificha siku zote kwenye ganda la mua, lazima utaonekana tu. Kwanza anasema Makame alifly muongo, mimi nitoe clip yake analia huko. Anapewa kitonge, anaambiwa ongea, lete maneno Makame, unasema niacheni, anataka kupiga watu. Huyu Makame tumewakanda. Si huyu Makame kama anabisha simu si hapa. Hii hapa.
Oya. Kwanza hicho kitu
Makame,
Simu hii hapa nitoe Makame
yeah.
Kisugu watu wa simu.
unalia.
Atoe, lakini namwambia mimi ngoja.
Subiri kwa kwani
Ukulia.
Ngoja nikwambie.
Hakuna cha ngoja ukulia.
Kuna tofauti kati ya ngoja,
Ali
Ukulia.
sikulia. Kuna kulia nilisikitika.
Kumbe ulikuwa unafanyaje?
Sikusikitika kwa sababu tumepoteza ngao. Nilisikitika kwa sababu kwa nini tumepoteza mbele ya timu mbovu ambayo tumeiweza kila kitu. Timu imepiga shuti moja on target, kona moja kwenye mchezo wa dakika 90.
shuti moja on target.
On target shuti moja, kona moja.
Sasa mimi nampa laki Yanga na kapiga mangapi?
Yeah.
Akinambia zaidi ya mawili anakula laki.
Yes, nakwambia.
Ile mechi Yanga waja, mimi nilikuwepo Kisugu.
Na mimi nilikuwepo.
Mimi nakwambia takwimu zipo.
Mechi ya Ngao Jamii.
Azam TV watakuwa mashahidi.
Takwimu zipo.
Clip wanazo.
Ngoja basi kwanza Kisugu, subiri.
Fikiri ngoja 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 Dodi wewe mbona unamtetea huyu?
Subiri, simtetee.
Nasema hivi, wewe si mtangazaji?
Kisugu, simtetee, subiri, subiri.
Yeye anasema Simba amepiga shuti moja, tunakubali moja, mbili, tatu.
Ngoja subiri kwanza. Yanga walipiga mashuti mangapi?
Moja on target. Azam TV mashahidi.
Ngoja, ngoja, umesikia?
Moja moja. Nasema hivi, nisikilize.
Ngoja nikwambie, Yanga tulipiga on target mashuti matatu, ambao mawili, mashuti matatu tulipiga on target, mawili aliingia, mwamuzi akakataa.
Kwani unakataa mimi nitoe nani hapa?
Kwa hiyo ile alikuwa ni mashuti. Lakini wewe tuoneshe hata shuti moja ambalo liligonga mwamba, mwamuzi akasema wewe bwana uliotea. Hauna offside ngapi umepata?
Kwanza ukiambiwa ukitaka kujua, na ndio maana siku zote Dodi nakwambia, ukinipa hiki kitonge kinanipeleka nimkumbuke Haji Manara.
Ndio.
Aliposema Dar es Salaam Africans inawaelewa watu wawili. Sasa ngoma ya offside anahesabu. Unamuona kama ukachanganyikiwa?
Uhalisia wa mpira. Mimi naongelea uhalisia wa mpira.
Ngoja, unamuona kama ukachanganyikiwa?
Mimi naongelea uhalisia wa mpira.
Refari, ngoja nimwambie, ngoja nimfundishe.
Makame subiri.
Makame nikufundishe. Kuna sheria 17 za mpira wa miguu.
Sawa.
Swala la offside liko katika namba 11.
Sawa.
Nendeni mkasome hizo kanuni vizuri mjue. Na leo nakufundisha ndio sheria inawasumbua hata shirikisho la mpira wa dunia FIFA duniani kuliko kanuni sheria nyingine yoyote. Ndio sheria iliyofanywa amendment nyingi kuliko sheria nyingine yoyote. Nyinyi kwa nini mwambii waandishi wa mnaficha hawa? Eti refa kakataa anasema shoot ya target na hesabu.
Kwa maana yake ile kwenye on target haipo.
Haipo. Hawa wajui.
Ilikuwepo, lakini mwamuzi, ngoja.
Unasema ilikuwepo nini?
Ile ilikuwepo, si ni nafasi ambayo tulitengeneza, si unanielewa? Ile ni nafasi ambayo si tulitengeneza mpaka ikaingia golini.
Unajua siku zote Dodi, mimi nataka nikwambie kitu kimoja kidogo sana.
Wewe unasubiri na mimi niongee.
Katika maisha yako ulishawahi kuishi na babu yako?
Lishawahi.
Kuna ule mchezo unasema bingili bingili mali mkakaka, mnapiga ndo ndo. Babu anakupiga kipindi gani? Saa 4 au saa 2?
Sunday.
Babu anakusubiri unataka kwenda kulala. Hawa sisi tumepiga Tanga kwa kuwavizia.
Wewe mimi nakupa nafasi, sikia, nakupa nafasi ya kuongea, niache na mimi niongee.
Haya, mwache Kisugu, mwache.
Nani?
Mwache.
Kama mimi nataka nimwache, lakini kwanza aseme mi bingwa ngao ya hisani nimemkanda Tanga afu ndio nimwache. Bila hivyo mimi simwache.
Mimi ngoja.
Subiri, kubali Simba bingwa. Simba kachukua ngao.
Simba bingwa wa ngao ya jamii Tanga kwa maajabu ya mpira.
Yes, ni kweli.
Simba bingwa wa ngao ya jamii.
Ngao ya jamii kwa maajabu ya mpira. Ndio? Kwani maajabu ya nini?
Makame nisikilize.
Ehe.
Sema hivi, Simba bingwa wa ngao ya jamii.
Simba bingwa ngao ya jamii Tanga kwa maajabu ya mpira. Kwa maajabu ya mpira. Hauwezi kuacha maajabu kwa timu iliyozidiwa. Sio timu imepiga.
Lakini Simba bingwa.
Ngoja, ano. Kwanza nakwambiaje?
Makame utaki nini?
Ngoja nikwambie.
Makame nini utaki?
Timu imeingia Tanga, haijafunga hata goli moja la offside katika mechi mbili. Shot on target imepiga mashuti mawili tu katika mechi mbili. Imeruhusu magoli matatu ambayo waamuzi wameyakataa. Sio, ushanielewa? Imefungwa mabao matatu waamuzi wameyakataa. Haijapiga shuti on target ambayo limeingia golini likawa goli. Mwamuzi akakataa, hakuna. Hii timu inakuwaje bingwa?
Kwa hiyo wewe sasa subiri kwanza.
Azamu
Tukubaliane kwenye TV. Simba sio bingwa ngao ya jamii.
Simba sio bingwa kwa uhalisia wa mpira. Simba bingwa kwa maajabu ya mpira.
Wewe
Mimi sinakwambia.
unajua Dodi, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi nakuwekea uhalisia.
Mimi ngoja nikwambie, mimi nakwambia Dodi kitu kimoja.
Angalia huku Kisugu wewe.
Mimi Makame namjua. Na hii alichokifanya Makame, baadhi ya vyombo vya habari vinachangia au Makame awe hivi akili yake huyu. Hao wanaaminishwa haya ambao wanaoamini. Lakini nataka nimwambie bingwa wa dunia mzima amepatikana kwa njia ya penalti. Huyu anajua Argentina.
Kwani issue penalti? Mimi hapa sijazungumzia issue penalti.
Njoo njoo nipe kitonge kwanza.
Penalti zipo dunia nzima.
Huyu azungumzie penalti ana
Njoo kitonge. Duniani kukataliwa goli kuu lipo alipo.
Ipo.
Ikikataliwa linaingizwa katika hesabu.
Aliingiza.
Manara alivyosema Yanga na watu wawili wenye uelewa iko sawa.
Ngoja na mimi hapa nataka niweke. Sikia, ngoja ngoja ngoja.
Leo shoot on target kwa hesabu la penalti. Sasa kama anahesabu penalti kukataliwa, basi sisi tukahesabu penalti yetu.
Ngoja. Leta bana, ngoja nikuchane. Umesikia? Ngoja nikwambie.
Lucia Jackson Olojani.
Wewe ushawahi kuona wapi mashindano yenye nusu finali na finali bingwa akapatikana bila kufunga bao lolote duniani? Hem niambie ni michuano gani? Mimi sijawahi kuona, yani bingwa
Taja michuano anasema.
Aha, akitaka michuano ya ngao ya jamii iliyofanyika Tanga, bingwa amepatikana kwa style.
michuano yenye nusu finali na finali.
Mimi nataka nimwambie nani Makame.
Mimi ndo maana nakwambia.
Kwenye football, kwenye mpira kuna kitu kinaitwa game approach.
Mimi hujanijibu. Hajanijibu, nataka anijibu. Ni michuano gani duniani yenye nusu finali na finali bingwa alipatikana hajafunga hata bao moja? Hajafunga hata bao moja ndani ya dakika 90.
Aha, lete Mike. Amepatikana Tanga. Tanga amepatikana.
Na ndio maana nikasema umeshinda kwa maajabu ya mpira.
Sasa
Haujashinda kwa uwezo wako, kwa maajabu ya mpira, kwa sababu mimi sijawahi kuona bingwa anapatikana hajapata goli.
yani iko hivi, kuna mashindano ya point.
Kisugu.
Naam.
Makame amegoma, Simba sio bingwa ngao ya jamii. Amegoma.
Sasa wewe mkubalie. Makame si amegoma? We ngoja Dodi. Ngoja Dodi.
Kikanuni Simba bingwa.
Ngoja.
Kanuni Simba.
Makame amegoma kwamba Simba sio nini? Bingwa, si ndio? Wewe mkubalie kwanza, alafu tuendelee na mada nyingine. Sema Makame uko sawa.
Sasa mimi namkubalia vipi wakati
Ah, mueleze sasa.
Sasa
Kama wewe ukubali mueleze.
kanuni.
hapo amepaniki, Kisugu amepaniki, ana hoja. Nilimuuliza swali kwamba wewe ushawahi kuona wapi michuano ya nusu finali na finali, yani anasema nusu finali, finali hajapata goli afu anakwenda kuwa bingwa.
Mtu achukua ubingwa bila goli.
Uliwahi kuona wapi? Ndio maana nikasema kwenye mpira maajabu yapo, na maajabu ya kwanza na mimi mara ya kwanza kuona bingwa anapatikana hajafunga goli ni Tanga. Kwani nimekataa?
Kama bila bila ilikuwaje Simba aende Singida abaki? Mpe mic. Akijibu achukue 50,000.
Ameenda kwa changamoto, kwa changamoto.
Wewe bwana kila dakika tu unatoa ahadi.
Sasa si ajibu achukue.
Haya.
Namjibu Simba na Singida bila bila ndani ya dakika 90.
Nini Simba aende Singida abaki?
Simba akaenda, ameenda kwa changamoto, lazima useme changamoto. Yaani kwa changamoto, lazima useme changamoto ya mikwaju ya penati.
La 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 la. Nyamaza kulia ndio kilimwengu.
Sio kwa penati, Simba hajaenda kwa penati, kwa changamoto ya mikwaju ya penati.
Umeona watu wanaoletea dodi hawa?
Lazima useme changamoto, usiposema changamoto haueleweki na watu wote duniani.
Hivyo huyu anajua kwamba yuko mbele ya kamera za Azam TV, anajua haifanyi kazi.
Nasema ngoja kwanza, ngoja. Simba amekwenda kwa changamoto, lazima useme changamoto.
Ndio.
Dodi, lazima useme changamoto ya mikwaju ya penati.
Ndio.
Sio penati.
Wewe Makame umuelewi. Makame anasema Simba amechukua ubingwa wa ngao ya jamii, lakini Simba hajapata goli hata moja ndani ya dakika
Lazima ufuate sheria za mpira. Amekwenda kwa maajabu.
Very nice.
90
Kila mashindano yana kanuni zake. Kila mashindano duniani yana kanuni zake.
zake.
Na haya mashindano kabla hayajaanza, timu zote zilizoshiriki zilipewa kanuni za haya mashindano wakazikubali. Na ndio maana Singida walivyoona dakika 90 imekwisha, wakamwambia Beno Kakolanya kakae golini kuna penati. Eh bana, si unanielewa vizuri?
Sio penati, changamoto.
Si unanielewa vizuri? Ah, umesikia?
Yaani huwezi kusema penati ni ile ndani ya dakika 90 ujue.
Sikia balaa. Umesikia balaa hiyo?
Changamoto ya mikwaju ya penati, changamoto. Yaani usipoweka changamoto bado utakuwa unawapotosha watu wanaokufuatilia.
Sikia balaa.
Lazima useme changamoto.
Weka neno changamoto.
Changamoto
Niweke sasa sikiliza, changamoto mikwaju.
Changamoto ya mikwaju ya penalti. Sio changamoto ya mikwaju ya penalti.
Changamoto ya mikwaju yakimaliza kupigwa hiyo changamoto ya mikwaju ya penati, aniyepata anakuwa nani?
Ya penalti nimekufundisha. Mwenye maajabu. Ndio nikwambia maajabu ya mpira. Ndio nikwambia maajabu yamekubeba wewe, sio uwezo. Mimi sinakwambia
Bana, huu mjadala ulianzia Tanga.
timu mbovu, haina mipango, wachezaji wa kawaida. Mimi kwa Simba nafasi ya 4 wanaweza wakashika kwa msimu huu.
Sema Fabrice Ngoma ukimfanyaje?
Ngoma ukimgusa kidogo tu anaga miezi miwili yule, injury zake ni miezi 6 7.
Miezi 6.
Akishika goti tu au pa hivi mkono miezi 7.
Kwa hiyo Fabrice Ngoma mashabiki wa Simba wakiona uwanjani kashika hivi.
Miezi 7 hiyo au 8. Kwa hiyo yani ujue kabisa ukiona anachechemea Ngoma ni miezi 8, anaga miezi miwili. Na ndio maana majeruhi amemfanya akaje Tanzania na wao wakamuona, lakini sisi tunachukua wachezaji wa bichi. Kuna mtu anaitwa Pacome Zouzoua, Zizu yule amevaa kinyago cha Zinedine Zidane. Yule ni Mfaransa, sio mwa Ivory Coast. Ivory Coast yupo kwa ajili ya maisha. Sio muda mrefu atavua kile kinyago, watu tamuona Zidane amerudi kwenye ubora wake. Zizu huyo, fundi wa mpira. Hakuna fundi Tanzania kama yule. Hapo Makudubela bado hajaachia ngoma ya mapiano ile. Yakipigwa mapiano tunaongoza goli 5. Chamanzi, kila mtu atakuwa anakuja pale hata 20,000 kiingilio.
Na kwenye ligi ukikutana nao unapiga.
Huyu hawezi kuwa na bahati mara mbili, na maajabu ya mpira hayawezi kukubeba mara mbili. Kuna muda quality ndio inaamua. Sasa tunasema tukija kukutana tena wana Simba hii hawajabomoa kikosi chao, I say aibu ya nchi, aibu ya Afrika itakuja hapa. 10 zipo. Kama KMC na uwezo ule wa vijana wanapiga goli 5, unafikiri Simba ya Ngoma inapiga goli ngapi? Simba ya Chameloni ule beki anatoa maboko anapiga goli ngapi? Kwa hiyo tunasema wajiandae. Ligi hawachukui, na ile kombe la Azam Federation hawachukui, na msimamo haongozi tena ligi.
Anapozungumzia Simba anazungumzia klabu bora katika vilabu bora katika bara la Afrika. Anapozungumzia Simba ndio timu pekee yenye dhamana kubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa.
Kwani Yanga
Na ndio maana anapozungumzia Ngoma, Ngoma huyu ndio mtu wa kwanza kutuletea mataji baada ya miaka miwili Simba kupotea.
Zidane.
Kuna mtu mmoja Yanga alikuwa anaitwa King Fiston Mayele. Ametoka Yanga ameacha mataji haya matatu.
Hauzwa.
Ameacha Azam Federation Cup, ameacha NBC Ligi, ameacha na Ngao ya Jamii. Pacome kaliondoa moja, imebaki mawili.
Hata hivyo nilikuwa natusumbua kwenye paredi.
Wewe bwana, wewe lete kitonge.
Ngao
Bwana wewe lete kitonge huku, mbona unakipeleka kule?
Basi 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 basi.
Mbona kitonge unakipeleka kule? Au na wewe anakuchoma?
Usielewe kulishana nami basi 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 Kisugu haya Kwa hiyo Pacome kashaliacha.
Pacome kashatia hasara Yanga. Pacome anakuja akakuta kuna kikombe cha kwanza, cha pili, cha tatu kishatoka. Ngoma anakuja akakuta kabati la Simba lina kitu, kachukua ngao kaweka. Si unanielewa vizuri?
Hapo
Kwa hiyo biashara hapo nani kapata faida kwenye usajili?
Simba.
Kwa hiyo mimi nataka nimwambie ndugu yangu Makame
Ngoma kaleta.
kwa sababu nayo
pamoja na watu wanaofuatilia kipindi cha soka kijiweni kwamba Simba tuna dhamana kubwa kwenye taifa hili.
Ndio.
Tunakwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya Super League. Kuna timu 8 tu bara zima Afrika. Maandalizi yake tumechukua zaidi ya bilioni 5 milioni 886 tumepewa sisi Simba Sports. Uwanja wa Taifa ule sasa hivi wanakimbilia Chamazi umezuiwa kwa sababu ya sisi Simba Sports.
Nini?
Uwanja wa Taifa umefungiwa ule ngwa ngwa.
Bana, acha nimpelekee mic kidogo
Ngoja basi, ngoja bana wewe Dodi.
kwenye hili uwanja wa Taifa.
Kwa wewe nimekuchoma, mpelekee.
Hii uwanja wa Taifa hii.
Mpelekee.
Uwanja wa Taifa umefungiwa kwa ajili ya Simba.
ya fainali. Kwa ajili ya fainali, kwa sababu sisi ndo tumeleta fainali. Sisi tumeleta fainali, timu ya kwanza kuleta fainali Mkapa Stadium.
Sasa fainali inahusiana nini na uwanja wa Taifa?
Kwa sababu unajua unapofika fainali na maana quality imeongezeka. Hata watu wanaokuja kuhudhuria kwenye mchezo huu wa fainali quality yao tofauti. Sasa sio kila mwaka robo robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Nani atakutengenezea uwanja na robo zako wewe? Sasa hivi ndo kafika nusu.
Kwanza umemsikia Makame anasema umecheza fainali ndio umeleta nini?
Huu uwanja ukarabati.
Uwanja wa ukarabati ndio. Yanga juzi kacheza mashindano ya klabu bingwa, Simba kacheza.
Klabu bingwa.
Hajacheza.
Yanga kacheza.
Yaani Yanga kacheza.
Yanga sikacheza.
Yanga na Azam umecheza.
Simba
Kwa nini Simba hajacheza?
ndio nikuulize mashindano gani? Kwa nini Yanga acheze Simba abaki?
Wewe ndio niambie kwa nini Simba?
Kwani si wazee
Siku zote hata nyumbani kwetu sisi Wazalamu kuna ugali na duvi. Ugali na duvi anakula mtoto.
wewe akaama kaenda baharini wewe mrudishe hapo.
Unaelewa vizuri?
Kamia wapi? Kwenye uduvi tena.
Kwa hiyo watoto
Kwa hiyo Dodi nimwambie tu Makame, Ngao ya Jamii tumechukua, mikakati ya NBC kuchukua, mikakati ya Azam Federation kuchukua, mikakati ya kwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika, na tuna mikakati ya kwenda kucheza finali Super League.
Labda kama robo kiondolewa utafika finali, nusu finali.
Si umeelewa vizuri? Tuna mikakati ya kwenda kufika nusu finali.
Robo ndio iondolewe, wewe ndio utafika nusu.
Yanga kucheza hatua ya makundi, Makame hajazaliwa 98, kocha Tito Maluvanda.
98. Nilikuwepo 98 na nimeshuhudia.
Kama alikuwepo hajapenda Yanga huyu.
Nimeshuhudia.
98 kweli Makame. Makame 98
Ya, tulikuwa na timu moja kutoka South Africa. Alafu tulikuwa na ASEC Mimosas, tulikuwa na Raja Casablanca na sisi Yanga Afrika mara ya mwisho kucheza.
Sasa muulize swali, kama alikuwepo Asa Kimomesa akampiga ngapi Yanga, akijibu achukua 100,000.
laki.
Kwa kuwa yeye alienda kwenye uduvi.
Bana wewe unazingua Makame. Taja magoli.
Yes, alikimbilia kwenye uduvi.
Taja magoli.
Yeye mwenyewe alikimbilia kwenye uduvi.
Achana udugu. Haya kimbia, kimbia sana.
Yes, alikimbilia kwenye uduvi. Na mimi namwambia mimi mambo ya zamani nishasahau. Sasa hivi sisi tunaangalia mpira sasa hivi.
Basi.
Tumefika finali mwaka huu.
Sasa niwaambie Makame, lazima nikiri mbele ya kipindi cha soka kijiweni kwamba miaka miwili Simba Sports tumepoteza mataji yote.
Kwa hiyo sasa hivi unachukua kila
Tumekaa chini kupitia management ya Simba, Chai Ageni Mwamba, Mzee Murtaza Mangungu na crew nzima ile ya Simba wamekwenda kufanya usajili wa quality player ambao tunakwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
ndio. Murtaza mwanangu. Kajuna hujamtaja Kajuna.
Na moja dalili zimeonekana.
Fainali ya shirikisho na robo fainali ya klabu bingwa, ipi kubwa?
Kubwa finali, finali, finali. Hata ingekuwa Ndondo Cup ni finali.
La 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 la.
Jimbo gani hiyo?
Finali ya shirikisho, watu hata waliohudhuria ni wakina Yahya Toure, ambaye Yahya Toure aliahidi kwamba timu hii imeonewa kule Algeria. Akasema nataka niione hii timu finali tena klabu bingwa. Kwa hiyo hii ni hiyo, yani robo finali haifuatiliwi kama finali. Na ukitaka kujua hilo, Yanga sisi tulianza kwenye hii michuano tuko nafasi za juu mbali sana, yani tulikuwa tatu eleweke kwenye kimataifa kwa sababu tuliumba kiuchumi. Lakini tulivyoinuka tumekwenda finali, sasa hivi tunazungumzia Yanga ni ya 16 18 Afrika nzima. Kwa hiyo unaweza ukaona ni michuano mikubwa ambayo imetutoa mbali, imetusogeza mpaka hapa. Sasa tukimaliza hii hapa tukienda finali safari hii, nakwambieni tunakwenda mpaka nafasi ya 7 ya 6.
Mjadala huu umeshindikana. Simba na Yanga bwana, hawa watu kwanza hawa ni marafiki, lakini inapokuja Simba na Yanga sio marafiki na hakuna maelewano kabisa. Na kwenye ubishi wa Simba na Yanga hesabu ya moja jumlisha moja jibu inakuwa 7. Yaani kwa mfano Simba ya 7 Afrika, Yanga ni ya 13 Afrika. Mtu wa Yanga anakwambia Yanga ni kubwa kuliko mtu wa 7, lakini
Ni kubwa si kwa sababu moja, yaani kwa sababu moja. Mimi nieleweni hapa. Sisi tuliumba kiuchumi kidogo unajua. Yaani vilabu vingi huwa vinayumba kiuchumi. Lakini sisi tulivyoinuka tumepata nguvu mwaka mmoja tumefanya vizuri huo msimu ulioisha.
yameisha.
Na ukubwa wangu ni kwamba nitafutie timu yoyote ya mtu mweusi, yani zote za Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara, mataifa yote, timu ya mtu mweusi ya mwisho kufika fainali za kafu, michuano yote ya kafu, ni timu gani? Anijibu Kisugu hapo.
Ya mwisho namkubalia Yanga. 1 2 3 mwisho, si ndio hii? Sasa nitajie ya kwanza Tanzania ipi?
Sio mimi sikuuliza Tanzania. Mimi niliuliza Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, mataifa haya, timu ya mwisho bora
Anataka timu ya kwanza.
kwa sasa, timu bora ni Yanga, iwe Mamelodi,
Ya mwisho tumekubali Makame, ya mwisho Yanga, ya kwanza nani?
Nakwambiaje? Timu zote Wydad, unasikia? Ile Mamelodi Sundowns, sio Orlando Pirates, Simba, sio TP Mazembe, wote hawa wako chini ya Yanga yuko juu kuliko hizi timu.
Ebana hapa bwana, hapa tutakesha. Huyu Makame, huyu Kisugu, washikaji hao. Lakini kwenye mambo yao Simba na Yanga usiwaingilie. Lakini Simba ni bingwa ngao ya jamii.
Hiyo unarudisha nyuma mkanda, sio?